Ambao kwangu ni muhimu na ni heshima kubwa na kwangu mimi, lakini pia kwa familia yangu ambayo pia nilitamani kuambatana nayo, lakini mheshimiwa mbunge kutokana na majukumu hakuweza kufika, lakini amenituma niwasalimie sana na yupo pamoja nanyi, na hapa amekuwa akija mara kwa mara, na changamoto zote ambazo mmeziibua pia mimi kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani na imani zitamfikia. Wakati na muaga mheshimiwa mbunge kwamba naelekea Uloa, alinipa salamu zenu, lakini pia akanikumbusha kwamba utakapofika Uloa waambie mheshimiwa rais bado ana mengi mazuri ambayo ameyaleta Uloa na anaendelea kuyafanyia kazi, na miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na milioni 603 ambazo ametoa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Ngilimba. Hii yote ni kuondoa changamoto ya wanafunzi kutembea umbali mrefu kufuata elimu. Mama Samia oye!
Oye.
Lakini pia kuna barabara ya Uyogo Uloa ambayo ina zaidi ya kilomita 30, ujenzi wake bado unaendelea. Mama Samia oye!
Mpenda mama chimbe shimo ajifukie. Mpenda mama chimbe shimo ajifukie.
Asante. Lakini pia Mama Samia huyu huyu kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge, kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani, bado kata ya Uloa imepokea milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya lami na milioni 270 kwa ajili ya ujenzi wa mitaro katika barabara hizi za mitaa ambazo zinaendelea kujengwa. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge pamoja na mama yetu Mheshimiwa diwani.
Yes.
Lakini pia bado kuna mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria kama ambavyo tumekuwa tukimsikia Mheshimiwa mbunge amekuwa akilisemea sana bungeni na amewaleta baadhi ya wataalamu katika jimbo hili la Ushetu kutatua changamoto ya maji ambayo imedumu kwa muda mrefu, kama ambavyo amekuwa akisema kwamba bado maji ya Ziwa Victoria hayajawanufaisha wakazi wa Ushetu. Kwa hiyo mpaka sasa kuna mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 43 zimetengwa kwa ajili ya maji Ushetu. Ushetu oye!
Oye.
Haya yote ni mambo makubwa ambayo yanafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambayo yanafanywa na mwanamama jemedari mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia yanafanyiwa kazi na mheshimiwa mbunge ambaye anafika moja kwa moja site, anazielewa changamoto za wanaushetu na hizi changamoto anazipeleka bungeni, anawatembelea wataalamu na hatimaye hizi pesa zinakuja. Lakini pia sijamsahau diwani na mama yetu kipenzi ambaye pia amezungumza hapa kwamba amekuwa akipambana kweli kweli kuweza kutatua changamoto nyingi ambazo zinaikabili kata hii ya Uloa. Hizo zilikuwa ni salamu za mheshimiwa mbunge kwa wananchi wa jimbo hili la Ushetu, hususan wananchi ambao leo mpo hapa katika mahafali ya 14 ya ndugu zetu hawa ambao wanahitimu leo. Mimi kwa upande wangu nizungumze na wahitimu. Mama, salamu nimefikisha. Baada wanaohitimu, wahitimu oye! Naomba akina dada mnaohitimu msimame. Fahari yetu sisi kama wazazi na sisi kama walimu ni kuwaona mnaendelea mbele. Huku mlikotoka miaka minne yawezekana ikawa ni mingi, lakini ni michache huko mnakoelekea. Sawa? Niwapongeze, lakini niwaambie kwamba sifa ya mtoto wa kike sasa hivi ni elimu. Utakuwa mzuri, utapendeza, lakini bila elimu yote ni bure. Kwa hiyo niwaombe sana mkaishike hiyo elimu mliopewa, mlioanza nayo, maana safari bado ni ndefu. Mkajitahidi sana mkasome, mkajitahidi sana mkachangamkie fursa zilizopo huko mnakoelekea, ili unaposimama tena usimame tukuone kama mwanamke mwingine kiongozi ambaye tunamtizama kwa sasa. Mheshimiwa diwani katukumbusha kwamba tunaye rais mwanamke, tunaye RC mwanamke, Tunaye RPC mwanamke. Huu mkoa umejaliwa, sijui labda kwa sababu ulikuwa nyuma sana, lakini sasa hivi tunajivunia kwa sababu tuna akina mama ambao ni viongozi, tuna akina mama ambao ni vioo, tunawaangalia ili tuweze kujifunza. Kwa hiyo na wazazi pia niwaambie, zamani mtoto wa kike alikuwa akihitimu kidato cha 4 tunaona amemaliza. Safari bado ni ndefu, safari bado tupo nayo akina mama na akina baba. Niwaombe tujifunge mkanda, tuhakikishe hawa watoto tunawasomesha kwa wale ambao watafaulu, lakini kwa wale ambao hawatafanikiwa kufaulu basi tuwatafutie nafasi zingine waweze kusoma. Kufeli sio kufeli maisha. Watakapofeli hapa tusikate tamaa, tuwatafutie vyuo, tuwatafutie shule wakasome, tuwekeze katika elimu. Sawa wazazi wenzangu? Hata watoto wa kiume niwaombe sana, mnapotoka hapa hakikisheni ile elimu ambayo mmeipata muendelee nayo na mkawe mfano mzuri huko nyumbani mnakoelekea katika jamii ambayo imewazunguka. Sawa ndugu zangu, mkawe mfano mzuri, watu waige mazuri kutoka kwenu, mjitofautishe kati ya aliyekwenda shule na ambaye hajaenda shule. Sawa? Nidhamu ni kitu cha msingi, mmefundishwa nidhamu, lakini hiyo nidhamu ambayo mmefundishwa shuleni isiishie leo hapa. Hata huko nyumbani mkasaidie watu wengine na wawaangalie ninyi kama kioo kwao. Sawa ndugu zanguni? Kuna vitu mmehitaji ambavyo vinagharimu shilingi 2,842,000. Mwalimu mkuu, kwa sababu leo tuko hapa, hii shule ni yetu, mimi ni mzazi, wazazi wako hapa, ninaomba hii milioni 2 tusitembeze, tusiende kwa huko juu.
Mama. Yes. Sawa.
Naomba tuitafute hapa hapa tuweze kuipata iweze kusaidia kukarabati jengo la utawala, si ndio wazazi? Wazazi oye!
Amen.
Auloa safi, wanakusikiliza wananchi wako, kwanza wasalimie, lakini pia tuna harambee hapa ya uboreshaji wa jengo la mkuu wa shule.
Sawa, naomba niwachangie kwa heshima kubwa ya wananchi wa Ulowa kwa sababu wanampenda Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa diwani wa kata ya Ulowa, na wanapenda pia mbunge wao, na wachangie mifuko 30 ya simenti.
Mifuko 30 ya simenti Uloa oye!
Makofi mengi.
Tukushukuru sana,
Hizi nitamkabidhi mwalimu mkuu wa shule ya sekondari, alafu atawapelekea. Lakini pia waambie wawahudumie wanafunzi vizuri, lakini pia wazazi wawapeleke watoto shuleni. Nakushukuru sana.
asante sana, tukutakie majukumu mema.
Makofi mengi sana kwa mheshimiwa. Makofi, makofi hayatoshi, makofi. Asante DJ, asante.
Asante. Hiyo ilikuwa ni mchango wa mheshimiwa mbunge, mifuko 30 ya simenti. Lakini pia tuna mifuko 5 ya mwenyekiti wa KAKU.
Makofi mengi sana, mifuko mitano kutoka kwa mwenyekiti wa kata.
Na mimi kama mwakilishi wa Gold FM na mgeni wenu rasmi, naomba nichangie shilingi 500,000.
Makofi